Siku chache baada ya maafisa wanne wakuu wa kaunti kusimamishwa kazi kwa tuhuma za ufujaji wa fedha za zaidi ya shilingi milioni 4, baadhi ya viongozi na wakazi wanataka tume ya maadili na ufisadi EACC kuhakikisha hatua inachukuliwa dhidi yao. Wanne hao walihusishwa na ufujaji wa pesa zilizokuwa zimetengewa sherehe za kuadhimisha ukumbusho wa vita vikuu vya kwanza vya dunia. Kate Simiyu anaarifu.
Swala la ufisadi na ufujaji wa fedha za umma ni mojawapo wa donda sugu ambayo imepelekea kaunti hii kuweza kuathirika kimaendeleo, na tumeweza kuona tu Andrew Mwadime tayari ameweza kuwasitisha kazi maafisa wanne wenye vyeo vikuu katika afisi yake baada ya tuhuma ya kwamba wameweza kufuja zaidi ya shilingi milioni 4 ambayo ilikuwa imeratibiwa kutumika katika maadhimisho ya vita vikuu vya kwanza ambavyo viliweza kufanyika mwaka jana mwezi Novemba kati ya tarehe 23 na tarehe 27. Na ni swala ambalo limepelekea mimi kuweza kutangamana na wakazi wa eneo hili kuweza kusikia baadhi ya hisia ambazo wanazo kuhusiana na hili.
Ufisadi katika kaunti ya Taita Taveta lazima ukomeshwe, na ningependa kutoa mwito kwa Gavana Andrew Mwadime ya kwamba wale watu wote ambao wameonekana kuwa walifuja pesa ambazo zilikuwa zinahitajika kutumika katika ile commemoration ya World War II, tafadhali badala ya kusema hao watu wakae kando, uwafute kazi mara moja.
Nataka wachukuliwe hatua za kisheria, na wakichukuliwa hatua za kisheria pia mwananchi ajue hatima yao. Maana wakati mwingine watu wanasema wameshtakiwa, alafu baadaye maneno inaishia chini ya maji.
Kumekuwa na rumors, rumors, rumors. Lakini rumors bwana, huwezi tukaja tukakupunish sababu ya rumors. Tunataka evidence.
Hii kaunti na mambo mengi ya kufanya bado, na hiyo pesa ingetusaidia.
Wanne hao ambao wameweza kusitishwa kazi ili kuweza kutoa fursa ya uchunguzi kuweza kufanyika ni akiwemo Thomas Juma ambaye ni mshauri wa masuala ya uchumi katika kaunti hiyo, Philomena Madeda ambaye ni mkuu wa itifaki, Richard Kilukindo ambaye ni mshauri wa kisiasa, naye Eunice Mchikiro ambaye ni afisa mkuu wa masuala ya mawasiliano katika kaunti hii. Na wengi wa wakaazi wamezidi kusisitiza kwamba tu wanataka sheria kufuata mkondo wake, na iwapo wanne hao basi wanapatikana na kosa hili basi wachukulie hatua za kisheria. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.